Mgogoro unaoendelea huko Kenya kwa namna moja ama nyingine pia unatuathiri sisi, kwa sababu Wakenya pia ni wateja wakubwa wa mazao yetu ya chakula hapa Mbauda na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mgomo huo unatuathiri kwa sababu spidi ya mazao kwenda kwao imepungua kidogo, kwa sababu na wao pia wana hofu ya kuja Tanzania na kutoka.
Kwa kule sisi hatuwezi kuona madhara kwa wakati, lakini madhara tutakayoona ni mzunguko wa fedha, kwa sababu hatutauza kwa wakati, kwa sababu mzunguko kule kwao pia hautakuwepo sahihi kulingana na maandamano jinsi yanavyoendelea kule.
Sisi Watanzania tunapendaga amani sana. Ukisikia tu sehemu ambao kuna vita vita au kuna maandamano, tunaogopa, tunarudi nyuma, tunakuja kukaa. Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wanaogopa kufika kule Kenya kwa sababu ya maandamano hayo yaliyoko huko. Bei ya kule kwa sasa hivi hatuelewi, maana tuna muda hatujaenda kule sasa hivi hatuelewi bei ya kule kwa sasa hivi. Lakini hapa kwetu maharage yako chini, mfano ya soya njano 2400, 2300.
Safari yangu kutoka Kenya haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri. Ingawa jana kulikuwa maandamano lakini iliisha. Kulingana na vile maandamano iko, hata naona hali saidi ya Kenya itakuwa mbaya, sababu hata uchumi inaendelea na kuteremka. Gharama inaweza panda kwa za mazao, sababu unajua sasa hata kule sasa vile mizigo kama ni fertilizer kwetu iko juu sana, so hata watu wakulima wenye hawana hela wako na shida.
Sasa sisi tunabidi tuwasubiri mpaka wamalize mambo yao kwanza. Wakishamaliza kama wataweza kurudi huku tufanye nao biashara, tutawasubiri, lakini kama wataendelea tutabidi tuendelee na biashara za ndani hapa kwa ndani kwa ndani. Nilikuwa naishauri kama unaweza wakasuluhisha ile swala likaisha mapema, wakaweza kuja wale wafanyabiashara ili tuweze kupata nani biashara ichangamke kidogo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.